Karibu tena, tuianze hii hapa movie mpya kabisa. Huyu hapa ni Pastor Joseph, yuko na mke wake, anamsifia hapa, anamwambia kiukweli, nafurahia sana penzi lako, ninakupenda sana mke wangu. Bibi akasema hata mimi nakupenda pia, lakini hebu kwanza kula chakula. Akasema sawa, chakula nitakula, lakini sinaongea na yeye kwanza. Akasema sawa, maongezi hapo, lakini kwa sasa tule chakula. Ni wapenzi, lakini mara baada ya kupata chakula cha usiku wakapanda kitandani hapa ili mradi aweze kupata tendo la ndoa. Akasema leo nimemisi sana bebi wangu. Mwamba akasema usijali. Akapanda juu, lakini alipopanda juu akapush kidogo, jamaa nguvu zimeisha. Akamwambia mbona unakata moto wakati mimi ndio kwanza nahitaji? Jamani, kwa nini unanifanyia hivyo? Akasema da, hebu nigee muda basi kidogo, alau dakika 5 niweze kupumzika kwa sababu tayari nimechoka. Dada amechukia, lakini mwamba ndio amelala kabisa. Da, sasa hii ni ngumu, amechukia sana, anasema inawezekanaje mimi nina hamu hisia kali alafu wewe ndio umemaliza mapema? Kikweli ni changamoto za ndoa. Amekuja hapa supermarket kidogo, akaja mwamba hapa akasema, dada mambo, hebu unaweza ukachukua kitu chochote hapo alafu mimi nitakulipia. Akasema umenilipia kivipi sasa, kwa maana umepata wapi ujasiri wa kufanya hivyo? Akasema hapana. Wakakutana hapa, akamwambia kiukweli nimevutiwa tu kuwa karibu na wewe, kwa hiyo please naomba nipate muda kuweza kuongea na vitu kama hivyo. Akasema sawa, kuongea sio shida, lakini nini hitaji lako hasa? Akasema tuwe marafiki, alafu please naomba nikupokee basi. Ni Mr. Romantic. Lakini upande huu pasta yuko zake ofisini, kuna dada mrembo hapa amekuja, naambia unasemaje? Akasema pasta, nimekuletea chakula hiki hapa naomba nikupatie, alafu mara baada ya kupatia chakula hiki naomba basi pasta nikugee chakula kingine. Akasema iko chakula kingine ni kipi? Akasema utakifahamu tu, lakini ni chakula cha upendo ambacho kamwe mke wako hajawahi kukuonjesha, na mimi ndio pekee ambaye nitakupatia chakula hiko. Chakula cha namna gani? Pasta anashangaa. Bibie akasimama hapa akasema, unataka kufanya nini? Hebu niambie. Akasema sikia, mimi nina hisia nawe pasta, please naomba basi unipatie chakula hiki hapo, sababu nakupenda sana na nina imani hujawahi kuonja chakula changu. Akasema sikia, chukua kila kitu chako, naomba utoke hapa. Wakati natoka akagongana na huyu hapa dada msaidizi wa pasta. Da, lakini upande huu leo dada huyu hapa amemfuata mchizi. Dada anaitwa Mary, alafu jamaa hapa anaitwa Damian. Akasema karibu sana. Akasema asante, nimekuja tu kutembelea. Akasema oh, basi vizuri, lakini unajua kuna kitu fulani hivi nataka nikufanyie. Subiri, nitakuvalisha hapa kitu fulani alafu tucheze mchezo kidogo. Akachukua maski akamvalisha katika uso, yawezekana anahisi kwamba dada ana aibu fulani. Alafu baadaye akachukua mishkaki akampatia, akamwambia kula, then niambie basi ladha gani ambayo unaipata. Je, hiyo ladha ni tamu au ni mbaya? Dada akasema ni ladha tamu sana. Akasema basi sawa, na mimi nataka nikupatie ladha hiyo. Dada akastuka akasema hapana, ani sijajia mambo hayo, please, nimekuja tu kusalimia, naomba niondoke, samahani. Akasema unaenda wapi please? Ataka kumshika dada akataa, akasema sikia, ngoja tu niende zangu. Hisia zilianza kumpata, ikabidi aondoke. Yuko hapa Madam Mary na mume wake Pastor Joseph wanafanya maombi, lakini dada mawazo yake yako mbali sana, anamwaza mchizi Damian. Pastor kamaliza maombi wakapata kitandani. Pastor akamwambia samahani mke wangu, leo hatutaweza kushiriki tendo la ndoa. Dada akasema hatutaweza? Kwa nini tena tusifanye wakati nimekumisi? Akasema leo sijisikii vizuri kabisa. Akasema ni hivyo? Akasema ndiyo, please naomba tu mpenzi wangu nielewe, tutafanya siku nyingine lakini sio leo. Akageuka upande wa pili akalala kabisa. Hii ni mbaya sana na inamuumiza dada, lakini sijui nini atafanya leo. Amekuja kwa mchizi hapa, wakati anamsaidia kutengeneza vyakula fulani akajiumiza hapa. Mwamba akachukua kidole chake akakinyonya. We, aliponyonya hisia zikamjia, wakajikuta tayari wapo katika penzi nzito. Lomas ikazalisha vitu kama hivi hapa, akamweka juu na imani tendo limefanyika hapa. Baadaye dada amechoka sana, walau leo amefika kileleni, alafu anastuka kwamba amefanya kitu kibaya cha namna hii, akisema kiukweli siamini na sikutarajia kufanya hiki, please naomba niondoke. Akaondoka, lakini tayari ameshaliwa na mchizi pale pale jikoni. Anakuja nyumbani kwake ni usiku sana, Anaingia mme wake anampokea kwa furaha zote, lakini anamuuliza mbona kuna harufu fulani naisikia ambayo sio ya kawaida, ulikuwa wapi mpenzi wangu, hebu niambie. Akasema zamani nilikuwa tu kwa rafiki yangu. Akasema oh, kwa hiyo kwa rafiki yako ndio nasikia hii harufu ya ajabu ajabu, ni harufu gani? Akasema hata usijali, tulikuwa tunapika pika tu na rafiki yangu, yawezekana ndio hiki ambacho unakisikia. Akasema oh, basi sawa, nakupenda sana mpenzi wangu. Akamkumbatia. Mwamba kuelewa kitu, lakini dada anaumia sana, ikabidi aje moja kwa moja kuoga. Lakini wakati anaoga, Mungu wangu, anawaza jinsi ambavyo alikuwa anafanya mapenzi na mchizi pale, alafu ni jikoni. Da, ni hatari sana. Ni mke wa pasta, mke wa mchungaji, lakini akajikuta naingia katika dhambi ya uzinifu kutokana na hali ya mumewe ya kushindwa kumridhisha kingono, lakini inamuumiza sana. Ndivyo ilivyo dhambi ya uzinifu, ukimaliza kufanya basi unaanza kujutia. Dada analia, lakini baadaye akarudi hapa kitandani kwa mme wake. Alipofika hapa, mume akamwambia nahitaji, akisema hapana, kikweli leo najisikia vibaya sana, please, nimechoka, naomba nipumzike tu mpenzi wangu. Anaogopa inawezekana akishiriki mme wake atafahamu. Jamaa ikabidi amwache tu aweze kupumzika. Leo asubuhi anakuja hapa, kuna hodi inabishwa, anaingia hapa ni Damian. Hii ikoje? Lakini anafika hapa asema jamani, karibu mgeni. Anashangaa ni huyu pasta anamtambulisha huyu hapa ni mdogo wangu, alikuwa masomoni kwa hivyo ndio amerudi. Mdogo ikabidi amsalimie, nimefurahi kufahamu shemeji, habari yako? Akasema salama. Lakini kumbe yule ambaye alikuwa anatembea naye kama ni mchepuko ndiyo mdogo wake mume wake, lakini katika kipindi ambapo ndoa yao inatokea alikuwepo nje ya masomoni. Yuko hapa anamwambia huyu mdogo wangu bwana, nitaishi naye hapa kwa sababu ndio amerudi kutoka masomoni, kwa hivyo nikaona sio mbaya endelee kupanga huko. La, wakati haya mazungumzo yanaendelea huku chini wakawa wanagusana miguu, yaani ni mahaba hadi mbele ya kaka yake. Sijui haya maisha yatakuwaje. Mwamba leo yuko ofisini, lakini wakati yuko ofisini mchizi yuko jikoni hapa na shemeji yake. Anamwambia sikia, pamoja nimegundua kwamba wewe ni mke wa kaka, lakini bado nakupenda na sitakuacha kamwe. Kwa hivyo please, naomba usininyime penzi. Akasema sikia, kuanzia sasa tumefahamu ya kwamba mimi na wewe ni mashemeji, kwa hivyo sitaki upumbavu. Akasema huu sio upumbavu, hii ni mioyo, moyo umependa na hisia zipo, kwa hivyo siwezi nikakuacha. Umeelewa shemeji? Da, ni ngumu sana, lakini mwisho wa siku dada anabakia kuwa na msimamo kusema hii haiwezekani. Mwamba anasema haiwezekani vipi? Akasema ndio hivyo, kuanzia sasa nimetambua wewe ni shemeji yangu, please naomba uniache nibaki na ndoa yangu. Leo mchezo wakati yuko hapa anasema jamani, mimi wiki ijayo itabidi niondoke kwa sababu niwape uhuru kidogo. Akasema hapana, hauwezi ukaondoka, hapa ni nyumbani kwako, kwa hivyo kuwa huru kabisa. Akasema la, basi sawa kama mtaweza kunipokea, lakini mimi nilikuwa nahitajia niondoke nirudi kwanza kijijini mara moja. Akasema hapana, haiwezekani ukarudi kijijini wakati mimi ni kaka yako niko hapa na kuna nyumba ya kutosha hapa, tena usipange kabisa. Au unasemaje mke wangu? Dada naye akasema sawa, haina shida, acha tu abaki hapa akae. Hey, hii ni hatari. Mwamba amemleta mwizi katika nyumba yake, alafu ni mdogo wake wa damu, lakini walikuwa kumbe hawafahamiani na shemeji yake. Hatari sana. Yuko hapa analazimisha tendo, asema hivyo una kichaa, uone kabisa mazingira haya jikoni hapa, nataka nimwandalie mpenzi wangu chakula, alafu unaleta mambo ya kimapenzi. Nimekwambia hivi, sihitaji tena mahusiano na wewe kwa sababu nimegundua wewe ni shemeji yangu. Mwamba akasema sikia, hakuna cha ushemeji hapa, nikiwa na hisia na wewe nitahitaji penzi lako. Dada akachukia akaondoka. Da, sijui itakuwaje, lakini leo ni birthday ya dada Mary. Alafu mchizi yuko hapa anamtazama shemeji yake kwa matamanio kweli kweli, alafu akamtumia message hapa akamwambia hivi, usiku wa leo nahitaji tufanye mapenzi kwa ajili ya pesti yako, umeelewa? Da! Dada akamwangalia, alafu baadaye akasema happy birthday Shem, ikabidi aitikie tu. Usiku wenyewe huu hapa, dada yuko hapa anachati, mme wake anaingia hapa kama kawaida. Ni wakati wa chakula cha wapendanao, wanaanza vizuri, maandalizi mazuri, lakini baadaye wakati jamaa anaanza kufanya tendo, nguvu zinamkata haraka, yaani akichomeka tu kamaliza. Da, bibie analalamika, sema inakuwaje mpenzi wangu tena? Umekuja vizuri, nina hamu na wewe, alafu unakata upepo kwa nini? Hii tabia inanichosha.
La, mwamba kalala wa juzi kabisa, yaani kimoja chali. Ikabidi angalia hapa pembeni kuna message, akamwambia ile ofa niliyokupatia inaisha leo, si muda mrefu. Kama utakuja kesho sitahitaji tena kufanya mapenzi na wewe. We dada, hey, ana upwiru. Akamkagua mume wake na kuhakikisha ya kwamba amelala, anataka kwenda katika chumba cha shemeji yake, lakini anapata wasiwasi sana wa kwenda kufanya uzinifu. Je, ataenda? Bwana, kwa pati ya kwanza tuishie hapa, lakini tukutane katika episode ya pili, tutakuja kuona mwendelezo wa penzi hili hapa. Ndoa ya Pastor Joseph na mke wake Mary ina changamoto ya uzinifu kwa sababu yuko Damian hapa, ni mdogo wake wa Pastor Joseph, lakini wamejikuta kuingia katika penzi na mke wake. Lakini nani wa kulaumiwa? Ni Pastor Joseph kwa sababu hamnizishi mke wake, au ni shida ni mke ameshindwa kumvumilia mume wake? Katika episode ya pili tutakuja kupata mwendelezo wa nini kinatokea baada ya hapa. Kubwa usisahau tu.